Habari za sau mtazamaji wa Simamia TV. Bwana, kubwa zaidi ni baada ya mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, ambapo mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao la pekee lililofungwa katika dakika ya 68 kupitia fullback ya nchi, unaweza kusema hivyo ni Shomari Kapombe, ambapo ilikuwa ni pigo la penati baada ya Bernard Morrison kuchezewa vibaya kwa mujibu wa muamuzi au refali. Na baada ya mchezo huo yameibuka mambo mengi sana, wengi wakizungumzia mchezo huo na hususan wakiwa wamebase katika upande wa VAR na kusema kwamba VAR haikutumika, yani kama wengine wamesema imezima, wengine wakisema Simba sijui figisu figisu nyingi. Lakini baada ya mchezo huo tumeshuhudia makocha wakiwa wanatoa ya moyoni, na baada ya hapo tumeona kocha wa Orlando Pirates amezungumza mengi zaidi. Kubwa zaidi amesema kwamba kwanza kuridhishwa na zewe walivyopokelewa na klabu ya Simba na hasa kuhifadhiwa sehemu za hotelini, yani kabla ya mchezo wenyewe nje ya mazingira ya mapokezi, kwenye jinsi sehemu ambazo wamewekwa kwenye hoteli ya kulizika, anasema waliwekwa sehemu ambayo sio sahihi, yani tuseme kiujumla treatment haikuwa nzuri. Kocha wa Orlando Pirates amezungumza, lakini kubwa zaidi baada ya mchezo sasa kumalizika, akazungumza kwamba marefari hawakuwa fair na zaidi amezungumzia swala zima la VAR kama ilizimwa hivi, mwamuzi ya kutazama. Kwa wale ambao mmeshuhudia mchezo unaweza kuona tukio zima baada ya penalty hiyo kutokea. Tumeona referee alisikiliza tu sikioni kwa muda mrefu, baada ya hapo akaamuru kwamba ni penalty. Hakuenda kujiridhisha kwenye screen kuona yeye mwenyewe kwamba je ni kweli, lakini tuliona kwa moja kwa moja ukiangalia ni mchezaji wa Orlando Pirates alikuja aliclear mpira, lakini Bernard Morrison alikuwa karibu, ndio hivyo akaanguka. Mwisho wa siku ikawa ni penalty. Mwisho wa siku mwamuzi ndo mtu wa mwisho bwana. Sasa kocha amezungumza kwamba pia kuridhishwa na tukio hilo, hakuona matumizi ya VAR kutumika, akimaanisha kwamba VAR kama ilizimwa hivi, na akalalamika, lakini mwisho wa siku akasema wao watawapokea vizuri Simba na hawatawafanyia na hawatalipa kisasi. Kocha huyo alimaliza kwa hivyo. Mtazamaji wa Simamia TV, baada ya hapo sasa tukaona maandiko ya watu wengi sana kupitia akaunti zao za Instagram wakibadilisha uchambuzi. Sasa Haji Sunday Manara ni msemaji wa klabu ya Yanga. Tunafahamu jamaa na juzi mke wa pili, sasa akiwa kwa Fungatini huko, amezungumza na kuandika hivi kwamba kutoka kaskazini hadi kusini mwa Afrika, tokea mashariki hadi magharibi mwa bara hili adhimu, hata ukija pale katikati ya continent yetu, kila mmoja analalamikia hilo hilo la udhalimu nje na ndani ya uwanja. Yani Haji Manara hakuenda mbali zaidi na yale ambayo wengi wamekuwa wakilalamikia. Akaendelea kwa kusema maybe walimuonea gere, lakini wai wote waseme hivyo hivyo au choyo kimewazidi, tufanye kocha huyu kapata hasira za kufungwa. Wale makocha wa vilabu vingine vilivyokuja hapa je? Haji Manara ameendelea kujiuliza akasema, kama Mtanzania hayo hayakuhusu, as long as klabu ya nchi yako imeshinda, wewe ni kushangilia tu. Wameshindaje hizo sio shida zako mbongo. Yani kwa Watanzania sio shida zao, kikubwa washangilie ushindi. Ameendelea kwa kusema kwamba kama mzalendo wa Afrika na muumini wa fair game kwenye football nje na ndani ya pitch, kwa trend hii ya complaints toka kwa clubs wenzetu, na ikiwa ni mwendelezo ule ule, unajisikiaje kila timu ya nchi yako ikishinda kwa malalamiko yale yale? Mtazamaji, Haji Manara amezungumza hivyo, lakini unaweza ukazungumza ukajiuliza mengi. Haji Manara alishakuwa afisa habari huko katika klabu ya Simba, na misimu ambayo Simba anatinga robo finali, Haji Manara alikuwepo huko na malalamiko haya yalikuwepo. Na alikuwa akishangilia na kuzungumza kwamba Simba yani inapokuja kwenye swala la uwanja wa Mkapa hamna ambaye anatoboa. Sasa mwisho wa siku naye leo ametoa ile andiko akasema, je, nchi kama nchi haiwezi kupata sifa mbaya kwa makosa ya wachache?
Kama kweli yanayosemwa ni sahihi, ingawa kama Mtanzania naamini wanatusingizia. Haji Manara huyo akasema, je, siku moja soka la taifa hili haliwezi kuwa loser na hasa kafu wakija kuthibitisha hizi tuhuma za uongo? Akaendelea kwa kuandika, nina hofu tusije kuingia msamboni tukaja kulia na mabua bila sababu, Mungu atuepushie mbali. Akaendelea Haji Manara alisema, ila mimi naamini klabu zote za Afrika hususan zilizokuja hapa zinaona gere kwa klabu ya Tanzania kushinda nyumbani. Tusikubali kushutumiwa kibwegebwege. Waafrika tumejawa na hasadi nyingi za kimaendeleo, akimaanisha Waafrika bwana, kwenye mambo ya maendeleo chuki zinakuwaga nyingi sana. Huyo Haji Manara ameendelea kwa kusema kuwa ila nina rai moja tu, tujitahidi sana kupunguza kulalamikiwa kila wakati, inaweza kuhalalisha uongo wao bila sababu, kwa sababu tunajua lawama nyingi muda wote huonyesha kwamba sometime kuna kitu hapo. Akasema cause walalamikaji wameshakuwa wengi mno, inafika wakati kocha wa timu pinzani mbele ya kocha wa klabu ya Tanzania amepata ujasiri, yani guts za kusema hayo huku kamera zikiwa zinamtazama. Tena anasema kwa uwazi bila hofu, something wrong, ole juu yetu au ni nini? Akaendelea kusema ole watani zetu kwa ushindi wa jana, no matter what, iwe kwa penalty ya michongo au bado hospitality nje ya uwanja, lakini mmeshinda. Yani akizungumza akisema bado hospitality akimaanisha ni yale jinsi ambavyo unakuwa unampokea mtu unamfanyia kama yani kumjali hivyo. Akaendelea kusema Idi Amin Dada Nduli aliwahi kusema kula nyama ya mtu kuna noga bila kujali anayeliwa ni naye ni mtu. Tuwe na Jumatatu njema ya Pasaka. Bwana Haji Manara bwana, leo ukiangalia posti yake inaonyesha kama yupo hivi na klabu ya Simba, yani hayuko upande tofauti. Ni kwa mara ya kwanza. Lakini hatujui ameandika hivi kwa mazuri ama ameandika akiwa na maana nyingine, lakini kwa the way alivyoandika ukiangalia unaona kabisa yupo kwa upande wa Simba na amewatakia kila laheri bwana. Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumza yake. Tuandikie hapo chini kwenye maoni yako, unazungumziaje kwa hiki ambacho amekifanya Haji Manara? Je, ni kweli penalty ya mchongo? Je, sio ya mchongo? Je, malalamiko yaliyopo kuhusiana na bad hospitality, the way Simba wanavyowapokea wapinzani wao na kuwatreat huko nje, kuwapa hoteli ambazo sio nzuri, je, ni sawa? Wanachozungumza huyu kocha ni kweli na Haji Manara amesisitiza kwa hiko? Okay, weka maoni yako hapo chini basi tutakuwa tumeenda sawa. Kama umesubscribe poa, kama hujasubscribe fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu zote hapa ndani ya channel yako pendwa kabisa. Na mimi ni Mwafrika.